Hospitali ya Temeke hoye! GSM hoye! SportPesa hoye! CRDB hoye! Hapa mmealikwa tu, shughuli ingekuwa kwenu si ingekuwaje? Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama na kutupa nguvu ya kuweza kukusanyika hapa kwenye hospitali yetu ya Temeke na kufanikisha lile ambalo tumekusudia kama klabu ya Young Africans. La pili, nichukue fursa hii kwanza kwa dhati kabisa kuwashukuru sana viongozi wa hospitali ya Temeke kwa kutupokea sisi uongozi wa Young Africans, kutupokea wadhamini wetu ambao tuko nao, lakini pia na wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans. Tuliomba kuja kwenu hapa kwa ajili ya kuja kufanya usafi, lakini pia kutoa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kusaidia watu wenu. Kwa upande tunashukuru sana kwa hilo. Kabla sijatoka hapo kwenye upande huu wa hospitali ya Temeke, wakati tunafika hapa wenzetu wa Temeke na wao wakatuambia kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 na wao wana jambo lao, na jambo lao linaitwa Walkathon. Ni matembezi haya kwa ajili ya kusaidia watoto ambao profesa ametoka kuelezea vizuri sana into details, na akasema tusitumie ile neno watoto njiti kwa sababu za kitaalamu, akatoa mapendekezo ya jina, si ndio bwana? Niko hapa kama msemaji wa klabu ya Young Africans, niko kuwahakikishia uongozi wa hospitali ya Temeke, sisi kama club namba 1 Afrika Mashariki na Kati tutashiriki ipasavyo tarehe 10 kwenye matembezi haya, na tumeambiwa zoezi hili linafanyika viwanja vya Mwembe Yanga, ni Mwembe halafu kwa hiyo ni kwetu pia tutakuwepo, na kwa sababu pia zoezi hili la Walkathon ni tarehe 10, hakuna timu ya mpira wa miguu tarehe 10 itakuwa na amani zaidi ya Yanga. Mngefanya kosa kubwa sana kama mngealika timu nyingine tofauti na Yanga na hilo jambo ni tarehe 10, asingekuja mtu hapa, kwa sababu tarehe 8 kuna jambo baya tunakwenda kuwafanya hao watu hawataamka tarehe 10. Kwa hiyo mmelenga kuwaalika Yanga na sisi tutakuja tukiwa na furaha tarehe 10 kusupport jambo ambalo uko nalo. Jambo lingine, nitumie fursa hii bwana kuwashukuru sana wadhamini wote ambao tuko nao hapa, wadhamini wa Young Africans kwenye hili jambo. Tunao benki ya CRDB ambao ndio mdhamini. Hawa wamekodiwa kwa ajili ya kigelegele tu, yaani mkisikia imeta shangilieni hata kama muelewi kinasemwa nini. CRDB hoye! Natumia hela yenu vizuri. CRDB ni wadhamini wa Young Africans kwenye wiki hii ya wananchi, ni wadhamini wakuu kwenye wiki hii ya wananchi, benki bora kabisa Tanzania CRDB. Na sisi kama Young Africans tunaendelea kujivunia mahusiano yetu na benki bora CRDB kwa sababu wanachama wetu wanapata kadi zetu za wanachama kupitia benki hii bora kabisa ya CRDB. Lakini tunao pia ndugu zetu wa GSM ambao tumeshirikiana nao siku ya leo, na wao wametuambia hapa siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa, twende na kiu maji wanatugea bure, twende na kiu maji tutagewa bure. Tuwapigie makofi GSM. Lakini tunao hapa wadhamini wakuu wa klabu ya Young Africans, kampuni namba 1 ya ubashiri, kampuni ya SportPesa ambao tumekuwa nao na wakasema pia kwenye wiki hii wananchi waweke nguvu kuhakikisha klabu hii inafanikisha kile ambacho tumekubaliana. Na napongeza sana SportPesa, Madam Sabrina, nilikuona huko hapa na timu yako nzima. Sisi kama Young Africans tunashukuru sana kwa uwepo wenu. Wadau wengine ambao tuko nao hapa nimeambiwa ni PWD. Hawa ni wadau ambao ni partners na hospitali ya Temeke kwa ajili ya kufanikisha haya matembezi ya tarehe 10. Nimeambiwa watu wametoka Uholanzi. Wametoka Uholanzi wamekuja kwenye hili zoezi la tarehe 10. Netherlands.
Netherlands. Dutch, yeah.
Dutch, eh?
Dutch, yeah.
Kizungu kishaisha. Nitamani niulize nalo lingine. Tunao pia wadau hao ambao tunataka kuwatambulisha.
Lakini pekee pia tunao kundi la wasanii, ambao wanatokea Kijiji Sanaa Group ambao pia na wao pia ni wadau kwenye matembezi haya. Wote hao watakuwa ni wasema wote hao. Haya, mkurugenzi atasema. Haina shida. Tunao pia Kijiji Sanaa Group ambao wamekuja kwa ajili ya kusupport harakati hizi ambazo wanazifanya Temeke hospitali, na mabango yao nafikiri mnayaona hapa kubwa, nao wameshiriki kwenye kusupport walkathon ambayo itafanyika tarehe 10 kwenye viwanja vya Mbagala. Hapa nina wadau wengi ambao nitawataja kadri nitakavyojaliwa, lakini nisiwasahau wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans wote kutoka kwenye matawi tofauti tofauti ambao mmeamka mkaacha shughuli zenu mkasema tuje tuungane na klabu kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili asubuhi leo. Wanayanga wote jipigieni makofi. Tunao makundi mbalimbali ambayo yapo kwenye huu umoja wa wanachama wa Yanga. Naona hapa influencer wapo Young Africans chini ya mwenyekiti Godi Yanga. Wapo pia tawi la Yanga on Fire hapa na wakali wa VIP na ndio wako hapa na matawi mengine ambayo mmekuja lakini hamkupata fursa ya kujiandikisha, tunatambua pia uwepo wenu. Mbua pia uwepo wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, yes, tuko nao hapa. Tunatambua pia wenzetu wa Suma JKT. Tunao wenzetu wa Ednox au Ednox nini? Sio kama ni ndugu Hedex. Ambao wakandarasi eh? Yes, Ednox hao ni wakandarasi wa hospitali yetu hapa. Tunao pia jukwaa la wanawake ambalo kwenye bara linaitwa Miburani. Yes. Tunao pia Mamata. Tunao Sheikh kata ya Mbagala. Huyu ni Sheikh. Sheikh mkuu, Sheikh yuko wapi? Sheikh njoo, njoo, njoo mama. Njoo Sheikh. Karibu. Tutafunga na dua hapa. Karibu Sheikh. St. Joseph University tuko nao hapa. Nafikiri ni huyu nani hao? Tuna TRRH nini? Ndio idara hiyo. TRRH, alafu tuna TCCI Mazingira Plus. Na hawa mwisho ni Waute. Waute ni Umoja wa Wakandarasi Wilaya ya Temeke. Hizo ni kelele za wakandarasi. Wakandarasi oye! Nimepanda. Sasa neno letu sisi uongozi wa klabu ya Young Africans, la kwanza ni shukrani kwa wadau wote ambao tumeshirikiana kuweza kufanikisha hili zoezi la leo. Nani? Vitu vingine vimekuja vimechelewa. Hongereni sana. Basi tukimaliza hapa utalipokea kwa ajili ya kuvikabidhi. Neno la kwanza la uongozi wa Young Africans ni asante kwa wadau wote ambao tumeshiriki kwenye kufanikisha zoezi hili asubuhi ya leo. Neno la pili ni sisi pia kuwakaribisha kwenye kilele cha wiki ya wananchi pale Benjamin Mkapa tarehe 4 ya mwezi wa 8. Siku hii kwetu Yanga ni kama sikukuu. Ni siku ambayo mashabiki wanachama wote wa Young Africans wanapendeza wakiwa na jezi zao mpya, wanakuja Benjamin Mkapa, wanapata burudani nzuri ya wasanii, wanapata pia burudani nzuri ya mpira na kuifungua msimu wa 2024-2025 tukiwa wamoja na furaha pamoja. Hivyo niko hapa pia kuwaalika wadau wote kuja Benjamin Mkapa tarehe 4 ya mwezi wa 8. Ni siku muhimu na tunahitaji pia wote uwepo wenu eneo hilo. Mkurugenzi, sisi Young Africans hii imekuwa desturi yetu ambayo tumeianzisha na tunaiendeleza. Young Africans ni klabu ya wananchi, ni klabu ambayo nguvu yake ipo kwa wananchi, na kama klabu ya wananchi ni lazima pia irudi kwa wananchi ambao inawapa nguvu. Tumekuwa na tamaduni hii Ya kutoa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo GSM Foundation, lakini pia na wadhamini wengine ambao tuko nao kuhakikisha tunazifikia jamii ya uhitaji na tunasaidia. Kwenye wiki hii ya wananchi, leo ni siku ya kitaifa ya kufanya hilo jambo kwa hapa Dar es Salaam, na naomba nitambue uwepo wa mratibu wa Young Africans wa Dar es Salaam, mzee wangu Shaban Ude kule. Tunafanya hapa kitaifa hospitali ya Temeke, lakini mikoa mingine yote zoezi hili pia linaendelea, kwa maana ya watu ambao ni mashabiki wa Young Africans kwenda kufanya usafi na kutoa msaada wa kile ambacho wamejaliwa kwa jamii hiyo ya uhitaji. Kwa hili kwetu sisi ni jambo ambalo tunaona lina umuhimu mkubwa na linatuunganisha karibu sisi Young Africans na jamii yetu ambayo mara zote imekuwa ikitusupport. Hapa ni hospitali, tunapokea watu wenye maradhi mbalimbali. Kuna wengine wamefika jana na kuna wengine wamefika asubuhi sisi tunapoingia kwenye hili zoezi. Hawa ambao wamefika jana, wamefika leo, pengine juzi walikuwepo kwenye uzinduzi wa hamasa za kuelekea wiki ya wananchi, lakini leo wamepata mtihani wa maradhi, wamekuja hapa. Kwa hiyo tunaamini pia maeneo haya tunao mashabiki, tunao wanachama ambao kama si maradhi na wao wangekuwa mstari wa mbele kuja kufanya usafi leo hapa, na tungekuwa nao pia uwanjani Agostini kuisupport timu yetu. Kwa hiyo hii ni familia yetu unajua, na nimewaambia huu hautakuwa mwisho. Sisi kama Yanga tutashiriki pia kwenye jambo letu tarehe 10 mwezi wa 8, hiyo walkathon tutakuwepo na tutakuwa na mwendelezo pia wa kupeana mawasiliano na mahusiano pale ambako mtaona Young Africa itakuwa ifanye jambo na pengine kuleta hamasa kwenye jambo fulani, msisite kutafuta, tuko tayari kutoa ushirikiano kwa 100% kabisa. Neno langu la mwisho kabla tujakwenda kupata dua hapa kwa shekhe wetu wa kata ya Mbagala, Wanayanga, tukitoka hapa nimeambiwa kuna baadhi ya watu wanatembelea wodi ya watoto, sio wote, watu 10 tu ambao pia mwenyewe sipo, tutatembelea wodi ya watoto. Sisi wengine wote tutasubiri eneo hili. Tukitoka hapa kuna eneo tutakwenda, kuna matawi mawili hapa ametualika, tutakwenda kuyatembelea kuleta hamasa na kujiandaa na shughuli yetu tarehe 10. Kwa hiyo huo msafara ukienda wodi ya watoto, wengine tubakie hapa. Sio mtu hujawahi kuitwa hata baba unaanza kuongoza wodi ya watoto. Kipewa taarifa tu unakuwa mkali. Acha wazazi wanaojua maana ya watoto waende wakatuwakilishe. Kwa hiyo wengine tubakie hapa na tutulie, tusilete vurugu yoyote, kwa sababu ni eneo la hospitali, tuwe watulivu, tusubiri utaratibu baada ya wenzetu kutoka. Sheikh.
Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako ya Allah, kwa siku ya leo, kwa taasisi zote ambazo wamejumuisha kufanya jambo hili, Mwenyezi Mungu awajalie kheri na utulivu kwa haya tuliyoyafanya, na tupe amani na usalama katika nchi yetu, lakini pia tumjalie kheri na baraka na salama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afanye kazi yake kwa ufanisi na mlinde ya Rabbil Alamin kwa maadui wote, mlinde na maadui wa usiku na mchana, mlinde na maadui anaowaona asiowaona. Lakini pia burudani za michezo, Mwenyezi Mungu iwe sababu wa burudani na furaha, isiwe tena uadui. Wajalie upendo na salama katika burudani zao, na wala isiwe kisasi mpaka ikafikia mahala ya kuvunja amani yetu. Mwenyezi Mungu atubariki sote tuliokuwepo hapa, kila mtu Mwenyezi Mungu mwenye shida zake, Mwenyezi Mungu kwa sababu ya sadaka hii iwe baraka na katika mambo yake, kwa sadaka hii iwe sababu ya kufanikisha katika jambo la watoto wake, kwa baraka hii iwe sababu kwa amani na salama katika miji yake, kwa baraka hizi, kwa sadaka hii iwe baraka na salama katika maisha yake. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Akisema chama nakasirika.
Upende?
Sipendi Yanga, isipokuwa akisema chama chama huyo, mimi nakasirika sana. Sasa siko na nini hapo?
Basi kama uipendi Yanga, dua Yanga itaongoza mwenyewe. Wewe ondoka. Mwenyezi Mungu ijalie Yanga. Mwenyezi Mungu ijalie Yanga.
Amin.
Basi maisha Mungu.
Jamani, habari za asubuhi wote. Nawashukuru sana kwa kufika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Kwa majina anaitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, ni daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi na kina mama na pia ni mkurugenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Leo tumekuwa na furaha kubwa sana Kwa kuwa na jambo hili kubwa ambalo limewezeshwa na wadau wetu mbalimbali. Leo hii tarehe 31 mwezi wa 7 2024 tumekuwa na jambo kubwa la kufanya usafi katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Na jambo hili tumelifanya kwa pamoja na wadau wetu wa hospitali mbalimbali, lakini pia na mabingwa wa Tanzania, mabingwa wa kihistoria wamekuja kutusapoti. Niwashukuru sana uongozi wa Yanga, niwashukuru sana uongozi wa JSM, SportPesa na wadau wao wengine kwa kazi nzuri waliofanya pale. Namuona CRDB yupo. Lakini kipekee niwashukuru sana wadau wetu Baby Moon. Hawa Baby Moon pia ni wadau wetu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Wametoka Uholanzi kwa ajili ya shughuli hii moja ya kwanza usafi, kwa sababu usafi tumeufanya kwa ajili ya kuhamasisha jambo letu ambalo linakuja, jambo letu kubwa kabisa ambalo hata ndugu zangu wa Yanga na JSM walipolisikia wakasema Temeke ni sehemu halisi na sehemu sahihi ya kwenda kufanya jambo la usafi leo. Jambo hilo ni walkathon ambayo inafanyika tarehe 10 mwezi wa 8 2024, na walkathon hii au matembezi haya ya hisani yanalenga kuchangisha vifaa kwa ajili ya kuanzisha huduma za ICU katika wodi yetu watoto wachanga, watoto walioko chini ya siku 28 na watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati, kwa maana ya watoto njiti. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ambalo tunaenda kulifanya, na niwashukuru sana kwa sababu najua Yanga ni timu kubwa, JSM ni kampuni kubwa, inaenda kuchangia katika jambo hili kubwa la walkathon na kuchangia vifaa, na pia tuna uhakika tutakuwa na wapenzi wengi sana wa Yanga katika siku hiyo ambao watahudhuria na kuchangia kupata kits kwa ajili ya walkathon hii muhimu ambayo mgeni rasmi atakuwa ni naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Biteko. Kwa hiyo litakuwa ni jambo kubwa sana linafanyika tarehe 10 mwezi wa 8 2024. Kwa hiyo asanteni sana wadau wangu, asanteni sana Baby Moon. Karibuni sana. Nichukue fursa hii pia kukaribisha makampuni yote yanayotuzunguka hapa Temeke kwa ajili ya kuchangia walkathon. Tuchangie walkathon itakayofanyika pale Mwembe Yanga siku ya tarehe 10 kwa ajili ya kuchangisha vifaa vya kusaidia watoto wachanga na watoto njiti. Ni jambo la muhimu, tuungane na timu kubwa ya Yanga, tuungane na management ya Temeke na watumishi wote wa Temeke katika kutembea kwa matembezi haya ya hisani. Asanteni sana.
Ni meneja mradi Baby Moon. Baby Moon ni kampuni iliyoanzia Uholanzi lakini sasa tumefika Tanzania na jukumu letu kubwa tunataka kufanya ni kuboresha huduma za watoto wachanga. Na tunachofanya, hatua yetu ya kwanza tumeanza kuungana na Temeke hapa kwa ajili ya kufanya maboresho mazuri kwa ajili ya huduma za watoto wachanga, hasa hasa wale waliozaliwa kwa uzito mdogo au waliozaliwa kabla ya wakati, yani watoto njiti. Na ndio kama unavyoona tunashikana mkono na Temeke katika kufanya ili swala liwe bora zaidi. Asanteni.
Niko na kiongo.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kazi iendelee.
Nataka kusema maneno mawili kwanza. Watoto hawa tuwabadilishe jina, tusiwaite njiti, kwa sababu njiti inanyanyapaa. Tuwaite watoto wenye uzito finyu au uzito mdogo sana, na wale waliozaliwa kabla ya wakati au kabla ya muhula. Hawa watoto wanachangia 40% katika vifo vya watoto wachanga. Sasa hivi wakati tunaelekea kuboresha na kuongeza nguvu kazi zaidi katika kupunguza vifo vya watoto wachanga kulingana na mikakati ya malengo endelevu ya maendeleo, yani Sustainable Development Goal, ni kwamba kupunguza vifo vya watoto wachanga. Tumeweza kufanikiwa kupunguza vifo vya watoto wachanga kutoka 96 mwaka 2010 Kufikia mpaka 24 mwaka 2024, lakini malengo yetu ni ya kuipunguza iwe mpaka 12 au chini ikifikia mwaka 2030 ambayo tuna miaka 6 tu. Lakini asilimia kubwa kabisa ya vifo vya watoto wachanga inachangiwa na watoto hawa waliozaliwa na uzito finyu na wale waliozaliwa kabla ya muhula. Hivyo basi tunaomba wadau wote, kwa sababu unaona mtoto mchanga aliyekuwa na uzito finyu, kwanza ukuaji wake, kwanza uishi wake na uhai wake ina hatari. Ya pili, ukuaji wake ina matatizo. Ya tatu, hata akikua anakuwa na matatizo ya neva na uendelevu wake kineva. Na ya nne, ananyanyapaliwa kwa sababu ni mdogo, amedumaa, amekonda na matatizo mengi inayofikia katika hali ya afya anayokabili huyu mtoto mchanga. Kwa hiyo utaona hapa wameshirikiana wote wadau wa kila namna, wakiwa wacheza mpira, wakiwa wafanya biashara, wakiwa wa benki, wakiwa wanatafiti, wakiwa walimu, wadaktari, manesi, wakurugenzi, wote wako hapa, kwa sababu mtoto aliyokuwa na uzito finyu na mtoto mchanga inawagusa wote, inawagusa wote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa niaba ya mkuu hapa Dr. Kimaro ambaye ndio mkurugenzi hapa, ni mkuu daktari mfawidhi wa hospitali ya Temeke ambaye ndiye ni mdau mkubwa kabisa, kwa sababu yeye kwa profession ni gynecologist obstetrician, anazalisha. Kwa hiyo anataka azalishe watoto waliotimia na watoto wenye uzito mzuri. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
Rajab Kondo ni mkuu wa kitengo cha biashara kutoka GSM Group of Companies. Leo tunaungana na ndugu zetu wa Yanga kama moja ya wadhamini wa Yanga kama timu, lakini pia wadhamini wa wiki ya Mwananchi, na leo tumeshirikiana na ndugu zetu katika kurudisha kwa jamii. Kama mnavyoona, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Najua ni hatuwezi kutatua matatizo yote, lakini tumejaribu. Na waahidi wananchi wote kwamba sisi tuko bega na bega na Yanga wiki hii yote ya Mwananchi. Yanga walipo na sisi tupo, na ninawasihi kwamba siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo ni tarehe 4 tujitokeze kwa wingi pale kwa Mkapa, na sisi kama GSM tunawaomba kitu kimoja, njoni na kiu yenu, maji mtapata bure. Asanteni.
Kwa majina naitwa Sabrina Msuya. Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Sabrina Msuya, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano SportPesa Limited. Leo tuna furaha kubwa sana kama SportPesa kuungana na wenzetu Yanga ambao sisi tukiwa kama wadhamini wakuu tumekuja kutembelea hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke kwa ajili ya, tulianza na usafi, lakini vile vile tumeweza kurudisha kwa jamii tukilenga wazazi kuelekea wiki ya mwananchi hapo tarehe 4 mwezi wa 8. Ningependa sana kuipongeza hospitali ya Temeke. Kusema ukweli, tumekuja kufanya usafi lakini hospitali ni safi sana. Hiyo niwapongeze sana. Lakini vile vile ni kuahidi mkurugenzi kwamba tukiwa kama SportPesa tutarudi. Tumeona kwamba mwitikio ni mkubwa, tukishirikiana na Yanga tutarudi, na ni kazi nzuri sana mmeifanya kama hospitali na kama Yanga tukiwa kama SportPesa na timu ambayo tunaidhamini. Nashukuru sana, asante.
Niwapongeze sana kwanza hospitali hii ya hapa Temeke. Kiukweli tumejifunza mengi hasa kwa jambo la usafi ambao tayari mlikuwa mnao, lakini pia hata ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwa wale ambao ni watendakazi katika eneo hili katika nyanja mbalimbali wamejumuika na sisi. Kwa hilo naomba niwapongeze sana. Sisi kama CRDB Bank tukiwa tumeungana na Yanga, Yanga ni maswaiba wetu, naamini hilo linatambulika wazi. Kwa hiyo utakapoiona Yanga ujue CRDB lazima ipo kwa vitendo na kwa maneno. Tunavyozungumza, mimi naitwa Lugano Nselu, ni meneja mahusiano ya biashara kutoka kanda hii ya Dar es Salaam.
Lakini hapa nimeongozana na meneja wa tawi letu lililoko jirani kabisa hapa la Temeke na timu ya mauzo. Sasa kikubwa ambacho nataka kuwafahamisha ni kwamba CRDB kama CRDB, ratiba nzima mkeka tunao chief. Mkeka tunao na tutakuwepo kwa vitendo na timu zetu zitakuwepo. Kama mnavyofahamu, kuna kadi ile ya mwanachama wa Yanga. Ile kadi bwana ni muhimu sana kuipata kwa sababu wewe unakuwa uko sio mwanachama namna gani, au sio? Unaipata ile kadi kwa gharama ambayo ni nafuu, lakini kadi yako unapewa hapo hapo, na kikubwa unachotakiwa kuwa nacho ni namba yako ya NIDA ama kitambulisho chako chochote kinachotambulika kiserikali. Nazungumzia pasi ya kusafiria, namba ya NIDA, kitambulisho cha kura ama leseni ya udereva. Sasa kwa hatua hii ambayo tumefikia, naomba niwakaribishe wananchi wote pamoja na wale ambao wanatamani kuungana na wananchi kwa maana ya Yanga. CRDB tutakuwepo kuhakikisha ya kwamba unajiunga, lakini sio tu kujiunga kwa maneno, unapata wanachama na kadi yako hapo hapo. Hiyo ndio CRDB Bank, tunasema swaiba langu lako. Dada wasema neno kwa Temeke.
Habari za asubuhi. Mpo? Temeke mpo? Temeke safi? Temeke hoye! Basi kama alivyoongea mwenzangu Bwana Rugano, kwa majina anaitwa Hawa Sasia, ni branch manager wa CRDB tawi la Temeke. Tunafurahi kuwa na hospitali hii ya Temeke kwa siku ya leo, kwa tukio la leo ambalo limekwisha fanyika hapa. Tumeshiriki kuanzia asubuhi kwenye swala la usafi na sasa tunaendelea kwenye harakati za kukabidhi misaada hii ambayo inakwenda kwa ajili ya kusaidia watoto wetu waliozaliwa kabla ya muda. Tunashukuru pia na tunaipongeza Yanga kwa ushindi. Hongereni sana Yanga. Yanga hoye! Yanga safi! Tuko na Yanga katika harakati zao zote ambazo zinaendelea na ratiba zetu zote zinaendana na za Yanga. Walipo Yanga na sisi tupo. Mlipo? Basi tunashukuru sana, lakini zaidi tunawakaribisha CRDB. Tunatoa huduma zetu zote ambazo mnazihitaji. Tupo wakati wowote mkituhitaji tunapatikana. Ukihitaji kadi za Yanga ziko hapa kwenye tawi letu la karibu, karibuni sana. Lakini ukihitaji mikopo ya aina zote mnapata. Ukihitaji akaunti za kuweka akiba mnapata. Ukihitaji huduma za sim banking, internet banking zote zipo jamani, mnatujua tulivyo eh? Swaiba langu lako. Asanteni sana.
Wewe endelea.
Not in Swahili, but in English.
Sawa. Ndio tutakuitia hicho.
I'm sorry. We are from Baby Moon, and our mission is to improve the neonatal care here in Tanzania. And we start here at Temeke, and thank you for that, Temeke Hospital, for our support. And with our carriers, we're trying to improve also the kangaroo mother care, and that's really important also for the neonatals. And thank you for that all. And we are supporting also the Walkathon, of course, and thank you a lot. Baby Moon.